Jina langu naitwa Engineer George Buchafwe, ni mbunifu awadi ya 2011 COSTECH. Nipata awadi, lakini pia nipata awadi nyingine ya Marekani 2016 kwa ajili ya kuongeza teknoloji ya kumsapoti mwanamke ili aweze kupata muda wa kufanya kazi na wakati wanapata mapato. Na 2019 nilipata awadi nyingine ya Tume ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuongeza thamani zao la mchikichi ambalo ni zao lenye thamani kwa nchi yetu, kwani linatengeneza mafuta ya kula. Kwenye mchikichi tunapata pia mafuta kwa ajili ya utengenezaji wa sabuni, mafuta kwa ajili ya vipodozi na pia madawa. Katika juhudi zote za utafutaji wa teknolojia tuliweza kuona kwamba tutaweza kupata wapi fedha za kuweza kutusaidia ili kuweza kuongeza teknolojia iweze kuwa na thamani na hatimaye Tanzania yetu iweze kuwa tukitekeleza sera ya Tanzania viwanda kwa vitendo. Niwaambie wananchi shime, kutokana na sera ya nchi ya uwezeshaji na sera iliyopo ya kuweza kuongeza thamani mazao ya kilimo na kwenye upande wa kilimo, upande wa ufugaji na upande wa uvuvi na washauri, na upande wa madini na washauri wa Tanzania, tutumie mfuko wa SEF ambao riba yake ni nafuu, upatikanaji wa fedha ni hauna matatizo, lakini pia wanakushauri namna bora ya kuweza kutumia fedha. Hilo ndilo nimejifunza upande wa SEF. Maafisa wa SEF wako vizuri, wanakutembelea kila wakati kuona matatizo ulionayo na kuona shida ulizonazo, wanakushauri. Wamekuwa ni washauri wakubwa sana kwetu sisi, na hasa walipogundua kwamba tunawafikia wananchi walio wengi, wamekuwa karibu mno. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, chini ya uongozi wa jemedari wetu Dr. Samia Suluhu, kwa kuwa ameweza kupeleka fedha tripu hii kwenye mfuko wa SEF, wananchi niwaambie watumie busara, ambapo wanaweza kukopa kwa busara, wakalipa kwa wakati na hatimaye wakaweza kujiendesha maendeleo yao yakaenda vizuri. Kutokana na mkopo huu ambao tumeweza kutumia kutokana na SEF, tumeweza kutengeneza viwanda vidogo vidogo zaidi ya 150, na hivyo kutokana na mkopo huu viwanda 150 ambavyo kila kiwanda kimeweza kuajiri watu wasiopungua watano watano kila kiwanda. Kwa hiyo tayari tuna watu 450 ambao wanapata ajira ya kudumu, na kila kiwanda kinatoa ajira isiyo ya kudumu ya watu 250. Kwa hiyo tayari tumeweza kutengeneza ajira nyingi sana. Pamoja na hayo yote, tumeweza kuwafikia zaidi pia walemavu. Kwa hiyo tunao walemavu kama kule maeneo ya Mbarali wameweza wanatengeneza sabuni, hao ni walemavu. Lakini pia kuna walemavu wasioona, wale ni walemavu wa Mbarali, ni walemavu wasioona na mchanganyiko. Lakini wako watu ambao pia wasioona, tumekuwa tukiwapa mafunzo na kuwaeleza namna ya kuweza kupata mikopo hii. Watanzania, ni wakati sasa wa kutumia mfuko wa SEF kwa ajili ya kujiletea maendeleo na shime kupitia uongozi uliopo madarakani wa Mama Dr. Samia Suluhu ambaye anataka kuona mabadiliko ya uwekezaji. Sasa tuwekeze kwenye viwanda kupitia mfuko wa SEF.
Kwa jina naitwa Linda Mshana, meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF. Na sisi kama tukuwepo katika maonyesho ya 48 ya Sabasaba, tulikuwa tukishiriki ndani ya banda la Wizara ya Fedha, na tumepata mwamko mkubwa sana kwa kutoka wananchi. Wametembelea banda letu, wameweza kujifunza fursa mbalimbali zilizoko katika mfuko wa SELF, kuanzia mikopo ya aina mbalimbali ambayo wanaweza kuipata kwa masharti nafuu sana, lakini vile vile huduma za bima na elimu ya fedha. Tunaweza kutoa elimu ya fedha, matumizi sahihi ya mkopo, uangalie nini pale unapoomba mkopo, maswali gani ya kuuliza, usiweze ukajikuta umeenda kuchukua mkopo kwenye sehemu ambazo tunasema ni kausha damu. Lakini sisi tumewafundisha na tunatumaini kwamba haya mafunzo yataweza kuwapa tija zaidi katika kufanya shughuli zao za kiuchumi. Lakini baada ya hapa bado tutakuwepo hapa mpaka tarehe 13 mwezi huu, na baada ya hapo unaweza mkatupata kupitia matawi yetu 12 nchi nzima. Tuna tawi ambalo liko Dar es Salaam hapa, liko Msalama Magomeni, kituo pale, kushuka tu pale utaona Jengo letu liko pale, unaweza kuja kwa ajili ya kuomba mkopo, kwa ajili ya kupata huduma za bima, lakini hata elimu ya fedha kwa ujumla. Lakini tuna matawi mengine mikoani kama Mwanza, Arusha, tuko Mtwara, tuko Kahama, tuko Geita, tuko Zanzibar. Ili kupata urahisi wa kutupata, unaweza ukatupigia simu ili tuweze kukupa mtu sahihi wa kuongea naye maeneo hayo ambao ni 0764905092 au ukatutembelea kupitia tovuti yetu ya taasisi ambayo ni www.self.go.tz. Lakini vile vile tuko Facebook, tuko Instagram, na ukitaka kufika makao makuu tuko Obama Drive Upanga, unaweza ukatupata. Karibuni sana. Pamoja na huduma za mikopo tuna huduma ya bima ambayo hiyo kwa kweli tunahamasisha sana, haswa ukiwa mfanyabiashara ambao unajua jambo lolote linaweza kutokea wakati wowote, na biashara yako imeungua moto, je, utaanzaje tena kurudi upya mtaji wako? Kwa hiyo unaweza kuja kwetu ukakata bima kwa ajili ya biashara yako ili iweze kukurudisha katika hali yako ile ya awali kabla hilo janga halijakukumba. Lakini vile tuna bima kwa ajili ya magari, tuna bima kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kutumia fursa hii. Hii huduma ya bima ni mpya kabisa katika mfuko wa SELF na tumeianza kutokana na mahitaji mengi ambayo tumeona kwa wafanyabiashara ambao tumekuwa tukiwahudumia, lakini vile vile hata na watu binafsi. Kwa hiyo mnakaribishwa kutembelea matawi yetu muweze kupata huduma hiyo, na tunawahakikishia kwamba hata panapotokea janga, SELF inakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba unapata stahiki zako kutoka kwenye taasisi hiyo ya bima ambayo imecover eneo lako. Kwa hiyo mtumie hiyo fursa, na ni kwa ajili yenu na kwa uboreshaji wa biashara zenu na mafanikio ya biashara zenu kwa ujumla.